Biashara zimerejea kawaida yake katika uwanja mdogo wa ndege jijini Garissa. Balozi Mohamed Saleh ambaye ndiye mratibu katika kaunti ya Garissa amesema kwamba biashara zilisitishwa uwanjani humo mwaka uliopita kutokana na utovu wa usalama.
We have 4 flights in Wajir daily. We have another 4 in Mandera daily. We have got 2 in Elwak daily. And we said Garissa also should enjoy these flights.
It is a good start, but from operational point of view, on our side, the runway might end up becoming slightly shorter if we need to use bigger aircraft. So it is a challenge upon the government and the county governments to try and see if we can get a bigger airport.
Mtazamaji, Balozi Mohamed Saleh ni mratibu wa masuala ya usalama katika sehemu ya kaskazini mashariki, wala sio Garissa kama nilivyokutajia. Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Pata kamusi ya leo, kuna taarifa zaidi ambazo zitakuja baadaye. Endelea kuwa nasi. Kamusi ya leo inaangazia